Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 26 ndio andiko tutakalosimamia. Wakorintho wa kwanza sura ya 11 na mstari wa 26 inasema hivi: maana kila muulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Maana kila muulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Nataka kuzungumza juu ya nguvu ya mauti ya Yesu. The power of the death of Christ at the cross. Nguvu ya mauti ya msalaba ambayo Yesu aliipitia. Na kwa nini ilikuwa mauti Yesu ilibidi apitie kwenye mauti? Ni kwa sababu ya historia ifuatayo. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 na mstari wa 21, Mungu anawaambia Adamu na Eva, mistari ya kabla ya pale, anawaambia matunda mengine yote maweza kula, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya huo hamruhusiwi kuyagusa, kwa sababu siku mtakapokula hakika, aliambiwa hakika, surely you will die. Siku utakapokula matunda ya mti huu hakika utakufa. Kwa hiyo tunaona kitu hapo. Haya, sura ya 3 baada ya anguko, sura ya 3 Mwanzo sura ya 3, Mwanzo sura ya 3 na mstari ule wa 21. Baada ya Adamu na Eva kuanguka, kitu ambacho ili sasa katika namna ya Mungu kuanza kutafuta suluhisho la tatizo lililotokea, kwa sababu tatizo la anguko lilikuwa ndio chanzo cha matatizo yote tunayoyapitia leo. Waliambiwa hakika mtakufa. Sasa kumbe inaonekana tatizo la mauti ya mauti inayosababishwa au iliyosababishwa na dhambi, suluhisho lake pia linatakiwa liwe ni mauti ya kiumbe kingine. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwenye mstari wa 21 sura ya 3 ya Mwanzo anasema Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Maana yake akaua mnyama. Yaani kuna maisha yakapotea ya mnyama na damu ikamwagika ili aweze kufunika yale matokeo ya ile dhambi walioifanya. Mara nyingi tunafahamu ya kwamba dhambi ni matendo fulani, ni kufanya matendo fulani, ni kudanganya, ni kuiba. Lakini leo nataka nikupe definition. Yaani hadi unapofikia kufanya kuiba au kudanganya, dhambi tayari ilishatendeka. Kwa sababu dhambi maana yake ni kutokukubali kufuata maelekezo uliopewa. Ulipoambiwa usiguse, wewe ukafikia mahali ukaanza kutamani, kwa nini hapa amesema? Ukaanza kutamani, mbona naona hiki ni kizu. Kile kitendo tu cha kuanza kufikiria kwamba si ningejaribu kidogo, tayari dhambi imeshatendeka. Na kama tulivyoona Mwanzo 2:17 amesema mtakapo disobey, mtakapokataa kutii, mtakapoingia kwenye tendo la kutokutii maelekezo niliyowapa, hakika ni sawa na kusema mnaita mauti ije kwenye maisha yenu. Lakini kama ambavyo tumesoma kwenye mstari wa 21 wa Mwanzo, tunaona kwamba dawa ya mauti iliyosababishwa na kutokutii, dhambi ni kutokutii. Simple. Dhambi ni kutokutii. Umeambiwa subiri hadi ndoa, wewe unaanza kufanya mambo kabla ya ndoa. Tayari.
Kwa ni kutokutii. Yaani lile tendo lenyewe wala sio issue sana. Tendo ni ule uamuzi. Kwa sababu dhambi ni decision, ni kitu ambacho kinahusisha maamuzi. Unapoanza kuamua, ndio maana mtu anasema eti shetani alinipitia, shetani tu alinipitia. Alikupitia wapi wakati wewe ndio ulikuwa umeamua? Shetani alikupitia. Kwanza hata yeye waga anashangaa, kwani mimi nilikuwa wapi wakati mimi nakupitia? Na kama ulijua mimi ni shetani, kwa nini usingeshtuka mpaka nikakupitia? Shetani alinipitia tu, naomba mnisamehe. You made a decision, uliamua kufanya hivyo. Mtu mwingine anakuwa anajua mazingira kwa kweli, hata ungekuwa wewe. Nawaambia usije ukanijumulisha na mimi kwenye nani. Hata ungekuwa wewe, mimi usinijumulishe kwenye hiyo nani. Ningekuwa mimi. Acha hizo habari. Wewe kubaliana na matokeo. Wewe nyoka moja kwa moja kwamba jamani, acha kujitetea, na dawa ya kosa ni kukiri basi. Sasa unaanza kona kona nini? Unajua pale mazingira kwanza sijui. Kwa dhambi ni yale maamuzi. Yale maamuzi yakishafanyika, ukishaamua kutenda dhambi, wewe umeambiwa zinani ya kukimbia, wewe unatembea. Sasa unachotafuta ni nini? Unaona kabisa kuna mazingira ya zinaa hapa. Umeambiwa na Biblia ikimbieni zinaa. Wewe unatembea au umekaa au unasema nitakemea kwa jina la Yesu. Hakuna cha kukemea hapo, inatakiwa ni kukimbia. Dhambi inatafuna wafalme, haiangalii cheo. Inatafuna wafalme, inatafuna wenye vyeo, inatafuna wanene na wembamba, inatafuna warefu na wafupi, inatafuna weupe na weusi. Kila ukiipa tu nafasi inapita na wewe. Haijalishi una nafasi gani, una cheo gani. Sasa tunaona Adamu na Eva wanapotenda ile dhambi, suluhisho Mungu anasababisha mauti kwa kiumbe kingine. Na katika Agano la Kale lote kuna maelekezo hayo ya kwamba dhambi ilipotendeka alitakiwa auawe mnyama, yani maisha yapotee, maisha fulani, maisha ya kiumbe fulani yapotee na damu imwagike, ndipo kuweza kuleta suluhu ya hiyo dhambi. Na ndiyo maana nataka mwishoni mwa mahubiri haya kila mtu apate ule ufahamu ya kwamba dhambi sio kitu cha kukizoea wala kukitamani kukifanya. Kwa sababu unapocheza na dhambi, unapoanza kutokuwa mkali kwenye mazingira ya dhambi, unaipetipeti dhambi. Manake unasema mauti njoo kwenye maisha yangu. Mauti, unakaribisha mauti. Warumi 8. Amini, Warumi 6:23 anasema kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Labda hiyo nitakuja kuielezea baadaye. Lakini nataka kuonyesha kwenye Agano la Kale kila walipotenda dhambi, alimuhusika alipaswa achinje kondoo au mbuzi au ng'ombe kwa ajili ya kutengeneza, kurejesha hiyo. Kwa sababu dhambi inapotendeka inasababisha mauti. Ili kutolewa kwenye ile mauti lazima itokee mauti ya kitu kingine. Ndio maana ng'ombe wengi, maelfu ya ng'ombe yalikufa na kondoo na mbuzi na njiwa. Maana yule ambaye alikuwa hana uwezo wa kununua ng'ombe au kondoo alitakiwa aende na njiwa kwa kuhani. Ilikuwa inafanyika mara moja kila mwaka. Watu wanaenda kuhani anaingia mara moja kule patakatifu pa patakatifu pamoja na hizo sadaka kwa ajili ya kutubu mbele za Mungu. Sasa kilichokuwa kinatokea kwa mtindo, yani ni Mungu alikuwa katika process ya kumtafuta mwanadamu kumkomboa baada ya kuanguka. Maana Mungu lengo lake siku zote alipomuumba mwanadamu ilikuwa ni akae pamoja na mwanadamu. Lakini dhambi inapotokea inatutenga Na Mungu. Mungu hawezi kujichanganya na mazingira ya dhambi. Yeye ni mtakatifu. Na amesema walio wanaomfuata hata wao wawe watakatifu. Iweni watakatifu maana mimi ni mtakatifu. Kwa dhambi inapoingia inatenganisha, inaleta utengano kati ya mtu na Mungu. Kwa hiyo dawa ya kuondoa huo utengano, walikuwa wanaambiwa wachinje wanyama ili ile damu ifunike zile dhambi, asizione, akuone wewe, ndipo angalau aweze kuwasiliana na wewe. Hizo dhambi zikiwa zimefunikwa, zimefichwa kupitia kumwagika ile damu, lakini ambayo inamaanisha kuna maisha ya kiumbe yamepotea. Dawa ya mauti ni mauti nyingine. Dawa ya dhambi ambayo inaleta mauti ni mauti ya kiumbe kingine ili kuondoa lile tatizo. Ndipo uelewe jinsi dhambi ilivyo mbaya na ya hatari. Dhambi inaleta mauti. Dhambi inaleta mauti. Dhambi inaleta kifo. Mungu alishapigilia msumari. Mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo mtu anapocheza na dhambi, wakati mwingine tunafika mahali tunachukulia haya mambo kwa mazoea. Tunachukulia mambo haya kwa mazoea. Ushirika wa meza ya Bwana, kama ambavyo tumesoma lile andiko, unatukumbusha mambo ya msingi. Mojawapo ni kuhusiana na jinsi Mungu alivyoshughulika na swala la kutatua tatizo la dhambi kwa mwanadamu ili aweze kurejesha uhusiano kati yake na mwanadamu. Sasa kwenye Agano la Kale, dhambi inapotendeka ilikuwa mnyama anachinjwa, maisha yanapotea. Hata ukisoma kwenye Kutoka 12 walielekezwa Kutoka 12, kila familia wawe na mwana kondoo wa Pasaka, ambayo tayari inatupa picha ya kile kilichokuja kufanyika kwenye Agano Jipya, kwamba wamchinje yule mwana kondoo na damu yake waipake kwenye miimo ya milango yao, ili yule mhukumu anapopita, kwa sababu kila dhambi lazima ihukumiwe. Dhambi yoyote ina hukumu yake. Kila dhambi lazima iwe na hukumu. Sasa waliambiwa mpake damu kwenye mimo ya milango, ili yule atakapokuwa anapita akiona ile damu, hata kama huko ndani kuna muongo, hata kama huko ndani kuna mzinzi, hata kama humo ndani kuna mwasherati, hata kama humo ndani kuna mwizi, ile damu itafunika ule wizi wa yule aliyeko huko ndani. Ile hukumu itampita. Ndio maana Pasaka inaitwa pass over, kurukwa, kupitwa na hukumu. Sasa katika Agano Jipya Yesu ndiye akaja kuwa mwanakondoo au Pasaka yenyewe. Kwa katika Agano la Kale walikuwa wanachinja kila mara, kila mara wanachinja. Ila kwenye Agano Jipya na kule kuchinja au kuua mnyama, maisha kupotea ya kiumbe kupotea ili kutatua tatizo la mauti iliyosababishwa na dhambi, ilikuwa inafanyika mara kwa mara. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, suluhisho la dhambi kwenye Agano la Kale lilikuwa ni la muda. It was temporal. It was temporal. Lakini kwenye Agano Jipya, Yesu aliposulubiwa pale msalabani, maandiko yanasema aliingia mpatakatifu pa patakatifu mara moja, akatoa ile dhabihu yake pale kwenye madhabahu, na kwa dhabihu hiyo wanadamu wote kuanzia kipindi hicho mpaka leo, kwa sadaka hiyo, mpaka leo kwa sadaka hiyo, hiyo ndiyo suluhisho la matatizo ya mauti inayosababishwa na dhambi kwa wanadamu wote, kwa wanawake wote, Ulaya, Afrika, Asia, Marekani na kwingine kote. Mtu akimwamini Kristo, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Tangu kipindi hicho, kila atakayeliitia jina la Bwana, kila anayeliitia jina la Bwana anapokea wokovu, anapokea wokovu. Na hiyo yote inatokana na Mauti au dhabihu iliyotolewa mara moja pale msalabani kwa gharama isiyokuwa ya kawaida. Ningekuwa na muda wa kutosha ningekuelezea kwa kifupi mauti Yesu alivyofika kwenye hatua ya kutukomboa. Mpaka maandiko kwenye Wafilipi 2 inaeleza jinsi ambavyo baada ya kufa pale msalabani, Biblia inasema Mungu akamkirimia jina lipitalo majina yote, ili kwa jina hilo kila ulimi ukiri ya kwamba yeye ni Bwana, na kila goti liweze kupigwa la viumbe vya mbinguni na vya duniani kwa utukufu wa Mungu Baba. Ndiyo maana wanadamu wote mnaonisikia sasa hivi, na wewe unayetazama video hii, ili mradi ni mwanadamu, uwe haumkubali Yesu sasa hivi, haumpendi Yesu sasa hivi, lakini there is a day coming, kuna siku inakuja, hata kama hauwezaki kumtamka Yesu, kuna siku inakuja utasema hakika wewe Yesu, wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni mfalme wa wafalme, kwa sababu kwa gharama aliyoitoa Yesu alipoutoa mwili wake ukalimwa kama shamba, akateseka kwa masaa mengi, akapigwa kila sehemu, mapigo yote, ule mwili wake wakati anautoa kwa ajili hiyo yote hiyo, alikuwa anatafuta sadaka moja ambayo atakapomaliza kuitoa, Msukuma na Masai wa Arusha na Mwanza hana haja ya kuchinja kondoo tena, bali kwa sadaka hiyo itoshe kulipia yote ambayo mwanadamu ameyakosea. Kwa gharama kubwa alilipa deni langu. Tumeimba huo wimbo, alilipa deni langu kwa gharama ya mauti. Ndio maana nimesema nataka kuongea nguvu ya mauti ya Kristo. Nguvu ya mauti ya Kristo iko hivi. Yesu alipokufa msalabani, Yesu alipokufa msalabani, na tunaposhiriki meza ya Bwana, tumesoma ya kwamba kila muulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Ndiyo maana kitendo hiki, ibada ya meza ya Bwana, kama Wakristo ambao tunaelewa maana ya hiki kitu, tungekuwa tunaelewa, tungekuwa tunaifanya mara kwa mara, kwa sababu ya kile ambacho nataka kukieleza hapo hapo mbele, kwamba kwa mauti ya msalaba, ile mauti ambayo inasababishwa na dhambi. Labda ngoja nitaje hivyo hizo point. Mambo ambayo meza ya Bwana huwa tunayatangaza tunaposhiriki. Kwanza tunatangaza nguvu ya mauti ya Kristo dhidi ya dhambi. Tunatangaza nguvu ya mauti ya Yesu pale msalabani dhidi ya dhambi. Manake ni kusema mauti ya Kristo ina nguvu kuliko mauti ya dhambi. Ni kusema kifo cha Yesu kina uwezo mkubwa kuliko mauti inayosababishwa na dhambi. Yani hicho ndicho tunachokitangaza katika Wakolosai sura ya pili. Wakolosai sura ya pili na mstari wa 14. Wakolosai sura ya pili na mstari wa 14, maandiko yanasema akiisha kuifuta, au tuanzie mstari wa 13. Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu. Hapa ndipo tunasema nguvu ya mauti ya Kristo dhidi ya nguvu ya mauti inayosababishwa na dhambi. Tunaona hapa, nanyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushitaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani, akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo.
Mauti ya agano la kale ya vile viumbe kwa ajili ya kuondoa dhambi yenyewe ilikuwa inasaidia tu kufunika zile dhambi. Lakini kwenye agano jipya, kwa mauti ya Kristo, dhambi hazifunikwi tu, zinaondolewa kabisa, zinafutwa kabisa, zinafutwa kabisa. Kama vile ilivyo mashariki na magharibi zilivyo mbali, ndivyo Bwana anavyoziweka dhambi za kila mmoja anayemwendea yeye. Na kumbukumbu lake halikumbukwi tena. Kwa nini hayo yote yanatokea? Yanatokea kwa sababu ya sadaka moja ambayo Yesu aliitoa kwa mauti yake. Kwa mauti yake. There is power in the death of Jesus. Iko nguvu ya ajabu katika mauti ya Yesu, na tunaposhiriki meza ya Bwana tunaitangaza hii nguvu, tunaiachilia hii nguvu, tunaiachilia hii nguvu, ambapo tuna ujasiri wa kusema kama Paulo anavyosema katika Warumi 8 mstari wa kwanza, anasema basi sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Kwa sababu ya hukumu, kwa sababu ya mauti ya msalaba, maandiko yanatuambia hakuna hukumu ya adhabu kama wewe uko ndani ya Yesu. Kama wewe uko ndani ya Yesu, maandiko yanasema hakuna hukumu ya adhabu juu ya wote walioko katika Kristo Yesu. Na mstari wa 31 wa hiyo Warumi anasema, sura hiyo ya 8, na tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Oh my God, kama Bwana aliweza kutoa mwanawe wa pekee, atashindwaje kukupa hela wewe? Atashindwaje kukupa nyumba wewe? Atashindwaje kukupa kazi wewe? Kama aliweza kutoa, atashindwaje kutoa? Atashindwaje kutoa suluhisho la changamoto unazozipitia? Ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili ya hayo tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo yote, haleluya, katika mambo yote hayo tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Tunashinda zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kupitia mauti ya Kristo iko nguvu ya ushindi juu ya mambo yote, juu ya dhambi zote, juu ya shida zote, juu ya matatizo yote. Iko nguvu ya kukuwezesha. Ndiyo maana kama umefika mahali ukakata tamaa, ukakata tamaa na safari ya kwenda mbinguni, ni kwa sababu hujagundua nguvu iliyoko katika mauti ya Yesu. Kama Yesu aliweza kuubeba msalaba, kama aliweza kubeba ulimwengu wote, ule uwezo uliomwezesha, ile neema iliyomwezesha kuyabeba makosa yako yote, kuyabeba makosa yangu yote na ya dunia yote, ule uwezo uliomwezesha, sembuse hako kajaribu kabosi wako, sembuse hiyo changamoto ya njaa, sembuse hiyo changamoto ya kukosa mavazi. Kama Yesu aliweza kubeba ulimwengu wote, mwimbaji akasema, kama alibeba ulimwengu mabegani mwake, najua ndugu yangu atakubeba.
Gundua nguvu iliyoko katika mauti ya Kristo. Gundua nguvu iliyoko katika mauti ya msalaba. Na uiachilie hiyo nguvu. Uiachilie hiyo nguvu. Ukipita mahali pembamba, ukipita kwenye shida ukabanwa kabisa, nenda kwa Yesu kamkumbushe Yesu Kristo, ninapita kwenye sehemu hii. Ile neema ambayo ilikuwezesha kubeba msalaba, pamoja na kwamba ulikuwa na uwezo wa kuagiza vikosi 12 vikawamaliza wale waliokuja kukukamata, vikosi vya malaika, lakini bado uli withdraw hiyo neema, uli withdraw hiyo nguvu, kwa sababu ndani yako ulikuwa unaona bado una uwezo wa kulibeba hili, una uwezo wa kulibeba hili. Na kuomba na mimi hapa nilipofikia naona ni kama napungukiwa nguvu. Achilia hiyo neema na kwangu. Ukigundua nguvu iliyoko katika mauti ya Kristo, na kuambia hakuna kitakachokutenga na upendo wa Kristo, kama ambavyo tumesoma, kama ni dhiki, kama ni adha, kama ni uchi au hatari au upanga, hakuna kitu kitakachokutenga. Na ndiyo maana Wakristo wa kwanza akina Perpetua, wakina Petro, wakina Paulo, kwa sababu ya imani hii walikuwa wako tayari kukatwa vichwa na kuchomwa moto na kutupwa kwa wanyama wakali na kuraruriwa bila ya kumkana Yesu. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanaona kumpata Yesu hakuna kitu cha thamani kinacholingana na kumpata Yesu na kuipata hii imani. Na ndio maana maandiko yanasema Waebrania sura ya 6, tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Ndio maana wewe ambaye hauelewi, nataka nikueleweshe katika mahubiri haya mafupi siku ya leo ya kwamba wokovu tulio nao ni wa thamani sana. Umegharimiwa kwa kiwango kikubwa mno. Ndio maana maandiko yanasema tunayo hatari, ole wetu, tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Iko hivi, nguvu ya mauti ya msalaba wa Yesu Kristo ina uwezo wa kukusaidia kuwa na wewe mshindi dhidi ya mauti inayosababishwa na dhambi. Labda kwenye Yohana wa kwanza sura ya 1 na mstari wa 7 anasema tukishirikiana sisi kwa sisi, tukishirikiana sisi kwa sisi. Waraka wa kwanza wa Yohana, bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Mstari wa 9, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Nimesema mauti au tuseme dhambi kwenye Agano Jipya hazifunikwi tu, zinaondolewa kabisa. Lakini waka kuna sauti inakujia, kweli ulivyoua watu wengi hivyo, ulivyotoa mimba nyingi namna hiyo, ulivyodanganya mpaka na mchungaji wako, kweli Mungu atakusamehe? Kuna kasauti kanakujia namna hiyo. Nataka nikwambie, kama umemwamini Yesu vizuri sawa sawa, damu yake tukiziungama, kuungama maana yake ni kukiri kwamba hapa Yesu nilichemka, nilifanya vibaya. Unakiri. Ukishakiri, damu ya Yesu ina uwezo wa kukuondolea. Kuna watu wanateseka na hatia za miaka mingi. Kuna mambo uliyafanya, aidha hujatengeneza vizuri au ulishatengeneza, lakini hiyo sauti bado huwa inakukumbusha. Nimekuja na huu ujumbe, damu ya Yesu, it has power, it has power. Inayo nguvu ya kusafisha na kuondoa hizo hatia zote. Tumesoma kwenye Wakolosai, damu ya Yesu, yani Yesu anafuta zile hati zote za kutushitaki kwa damu ya Yesu. Unajua shetani anachotumia ni uhalali fulani. Akipata grounds, akipata uhalali kwenye maisha yako anautumia. Lakini namna ya kuondoa uhalali wa shetani kwenye maisha yako ni damu ya Yesu. Nao wakamshinda, nao wakamshinda, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, nao wakamshinda.
Alikuwa ni malaika mwenye nguvu sana, na alipofukuzwa mbinguni hakunyang'anywa huo uwezo, lakini nao wakamshinda. Pamoja na huo uwezo alio nao, nao wakamshinda, nao wakamshinda. Mabinti nao wakamshinda, wakaka nao wakamshinda, wababa nao wakamshinda. Happy Father's Day. Happy Father's Day. Happy Father's Day. Happy Father's Day. Nao wakamshinda, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakuhesabu kuwa si kitu. Yaani hawakuona shida kufa au kuuawa kwa ajili ya imani hiyo, wakamshinda kwa damu ya Yesu. Iko nguvu ya kushinda. Tunaposhiriki meza ya Bwana, tunatangaza hii nguvu na tunaiachilia kwenye maisha yetu. Tunaposhiriki meza ya Bwana, tunatangaza ushindi dhidi ya hizo dhambi. Yaani iko hivi. Iko hivi. Kuna mtu anasema, hata Waebrania anasema sura ya 12, kuna ile dhambi tuzingayo kwa upesi. Kila mtu mwingine akipita tu karibu na baa, hilo ni jaribu kwake. Ila wengine tukipita tunasikia kichefuchefu. Lakini mwingine akipita pale, oho, yanakuwa ni mambo mengine. Sasa hiyo ndio dhambi ikuzingayo kwa upesi. Mwingine tu akiona sketi ni shida. Mwingine akiona sijui magari ni shida. Vitu kama hivi. Sasa iko nguvu ambayo ina nguvu kuliko hivyo vitu ambavyo waga vinakushawishi kupitia mauti ya Yesu. Mauti ya Yesu huwa inaachilia DNA, vinasaba vinakuwa ndani yako, vinasaba vinavyokupa uwezo ulio juu zaidi ya hizo nguvu za ushawishi, kiasi ambapo unafika mahali unasema kama Paulo, mambo ya dunia nilikuwa nikiyatazama na yahesabu kama kinyesi. Kinachokuwezesha kuyaona mambo ya dunia na mambo ya dhambi kama kinyesi ni nguvu inayotoka kwenye mauti ya Kristo ikiachiliwa ndani yako. Kama kuna mtu bado anateseka, ana struggle na tabia fulani, is because you have not yet released this power in your heart, in your life. Ili haujaachilia hii nguvu kwenye maisha yako ili ianze kukushindia, ambapo utafika mahali utaona kumbe kuacha ulevi inawezekana, kumbe kuacha uzinzi inawezekana, kumbe kuacha kudanganya inawezekana, kumbe kuacha wizi inawezekana, kwa sababu ya vile vinasaba ambavyo vinatoka kwenye nguvu iliyoko katika mauti ya Kristo. Ngoja nimalizie kwa kueleza Wakorintho wa kwanza sura ya 10. Wakorintho wa kwanza, meza ya Bwana tunaposhiriki. Nataka nimalize alafu tushiriki meza ya Bwana. Wakorintho wa kwanza sura ya 10. Nimesamehewa kwa damu ya Yesu, nimesamehewa kwa damu ya Yesu. Wakorintho wa kwanza, lile deni nalodaiwa halipo tena. Ile hati ya mashitaka haipo tena, haipo tena, kwa sababu ya damu ya Yesu, kwa sababu ya mauti ya msalaba. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 na mstari wa 16. Kazi mbili ningeweza kueleza Ningeweza kueleza mambo mengi lakini nataka nimalize na kazi mbili za ushirika. Kwanza ni kujenga ushirika kati ya mtu na muamini, kati ya Kristo na muamini. Kujenga ushirika kati ya mtu, kati ya Kristo na muamini. Kujenga fellowship. Au kama fellowship ilikuwa imedhoofika, imedhaifika, basi meza ya Bwana kazi yake, yani tungekuwa tunaifanya kwa uaminifu, kwa hadhi yake. Meza ya Bwana kazi yake ni kujenga, lakini pia kuimarisha ule ushirika, communion and fellowship, koinonia between Christ and a believer. Kule kujisikia wewe na Kristo ni kitu kimoja. Ile hali ya kufika mahali unaanza kuona mimi ni kiungo cha Kristo na mwili wangu ni mali ya Kristo, mikono yangu ni mikono ya Kristo, macho yangu ni macho ya Yesu, miguu yangu ni miguu ya Yesu. Unafika mahali hata ukitaka kuingia mahali fulani unajiuliza kwanza, angekuwa Yesu angeweza kupita hapa, angekuwa Yesu angeweza kuangalia hivi ninavyoangalia, angekuwa Yesu angeweza kutokwa na maneno ninayoyatoa kwenye midomo yangu, angekuwa Yesu. Kufika mahali pa kujiuliza namna hiyo, ushirika wa meza ya Bwana, mojawapo ya kazi yake ni kujenga huo ushirika, huo ushirikiano, hiyo communion between you as a believer na Kristo. Mstari wa 16 unasema hivi, kikombe kile cha baraka tukibarikicho, je, si ushirika wa damu ya Kristo? Kwa hiyo tunaponywea kikombe hiki cha damu ya Yesu, manake tunashiriki au tunajipachika, haleluya, tunajichomeka, tunajichimbia kwa Kristo mwenyewe. Inafika sehemu wewe na Kristo mnakuwa kitu kimoja. Paulo anasema ninaugua ndani ya moyo wangu kwa sababu ninatamani Kristo aumbike ndani yenu. Mpango wa Mungu ni Kristo kuumbika ndani yetu. Njia mojawapo ili Kristo aumbike ndani yetu ni kupitia Holy Communion, meza ya Bwana. Tunaposhiriki meza ya Bwana inajenga huo ushirika katikati yetu. Mstari wa 17, kazi ya pili ya ushirika wa meza ya Bwana ni kujenga ushirika kati ya waamini wao wenyewe. Yaani ili wewe uanze kujisikia ni kama mimi na wewe tu kitu kimoja, ni watu wa familia moja, ni watu ambao tunaweza tukasaidiana, tunapaswa kupendana. Ifike mahali uanze kunipenda hata kama sio wa kabila lako, hata kama sitoki mkoani kwenu, lakini usikie tu nampenda huyu kaka alivyo mfupi mfupi pamoja na ufupi wake. Ujisikie tu kunipenda. Ni ushirika wa meza ya Bwana unayafanya hayo yote. Ukikuta mko kanisa moja, mnasali kanisa moja, lakini baada ya ibada kila mmoja anapita hivi, hauna hamu hata ya kusalimia mshirika mwenzako. You have to be sure there is something wrong hapo happening. Kuna kitu hakiendi sawa mahali pale. Maana lengo la ushirika is to build communion and fellowship amongst ourselves, ili ifike mahali tuweze kutimiza ile amri ya Kristo kwamba pendaneni kama mimi nilivyowapenda ninyi, kuweni na umoja kama mimi na Baba tulivyo na umoja. Kwa kuwa mkate ni mmoja, sisi tulio wengi tu mwili mmoja, kwa maana sisi sote twapokea sehemu ya ule mkate mmoja. Ndio maana ukiangalia neno ushirika wa meza ya Bwana kwenye Kigiriki ametumia neno koinonia. Koinonia linamaanisha mambo manne, vipengele vinne. Kwanza ni ile sharing, communion.
Sharing, communion, maana kushiriki kitu kimoja watu wengi, badala ya kila mmoja kujitenga tenga, kushiriki kitu kimoja watu wengi. Pili, ina maana ya communication, mawasiliano. Ndio maana nimesema ni jambo la ajabu, mnasali kanisa moja, tena mmekaa kiti kimoja, lakini hata kusalimiana hamjasalimiana. Hello? Hata kusalimiana tu, mpendwa, Bwana Yesu asifiwe, na ukamtabasamia, nayo ni shida. Huo sio Ukristo. Nasema huo sio Ukristo. Nasema tena huo sio Ukristo. Ukristo ni kuwa na umoja na kuwa na mawasiliano sisi kwa sisi. Kuwa na mawasiliano sisi kwa sisi. Tusipowasiliana, kama hapa kanisani hatuwasiliani, tukishasambaa hapa utapata hata muda wa kuniombea? Utapata hata muda wa kusema ngoja leo nimtaje fulani mbele za Mungu? Never, haiwezekani. Matokeo yako utaombea watoto wako, naombea watoto wangu kule shuleni, Baba walinde, wabariki, namwombea na mme wangu, namwombea na mke wangu, Baba walinde. Inaishia hapo. Maombi yako yanaishia hapo hapo. Lakini kama kuna communion, kuna ushirika wa ndugu kwa ndugu, wa sisi kwa sisi, oh, utashangaa ukianza maombi Roho Mtakatifu anaanza kukutembeza. Oh Baba, mtembele hata mzee Marandu pale katika jina la Yesu. Mkumbuke hata yule binti anayeimba praise, hata kama humkumbuki jina lake, lakini Bwana ataona unamaanisha nani. Unapoendelea unajikuta anakutembeza na fulani na fulani na fulani. Kwa nini? Kwa sababu mko katika ushirika, mko katika mwili mmoja. Communication, lakini pia distribution, yani kugawana kitu kimoja. Ndio maana mkate unakuwaga ni mmoja, tunaumega huo wote, na tutarajie tunapofanya hivyo tunapokea mambo mawili. Jambo la kwanza, tunapokea ushirika kati yako na Kristo. Kunakuwa na mapenzi yasiyokuwa ya kawaida kati yako na Kristo. Lakini pia tunapokea ushirika, nguvu ya kuwa na ushirika na mwenzako, muumini mwenzako, ambapo itafika mahali hapo tutaimba ule wimbo, tukisaidiana kwa shangwe na umoja, kazi naendelea mbele, tukisaidiana.